Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa humu nchini. Hatimaye kilio kimeweza kutanda Wamunyoro na kumeharibika sasa hivi tunapoenda hewani. Rais William Ruto amekasirika na kuamua kumwendea Rigathi Gachagua nyumbani mwake Wamunyoro katika kaunti ya Nyeri. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka huu 2026, Ruto alionekana kuzungumza mambo ambayo yanamlenga Rigathi Gachagua na kutangaza hali hatari kwa Rigathi Gachagua. Ni kipi hiki ambacho amesema? Naomba kuiweka sauti ya Rais William Ruto hewani ili tusikize vile amemwendea Rigathi Gachagua Wamunyoro, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize.
Nyinyi endeleeni na matusi, lakini mali ya wajane na mayatima mtarudisha. Hiyo hamwezi hapa. Hoteli ya wajane na watoto wa wajane mrudishe. Hiyo hoteli iko Nairobi, rudishe. Sio kama tunaelewana. Ile nyumba iko Kilifi, rudishe. Mali ya mjane na watoto wa yatima rudishe.
Huyo ni Rais William Ruto ambaye ametoa vitisho vikali dhidi ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wake, kwa sababu walichaguliwa katika uchaguzi uliopita wa 2022 pamoja wakiwa marafiki, na sasa hivi hawapo marafiki tena. Ruto ametishia kumfuatilia Rigathi Gachagua kwa familia yao kuhakikisha ya kwamba mali ya kakake imerudishwa kwa mke wa mwenda zake na watoto wake, liwe liwalo liwalo na liwe. Ruto ametangaza hatari, vita vikali dhidi ya Rigathi Gachagua, huku akisema hawezi kuhepa. Atahakikisha ya kwamba hoteli ambayo ilikuwa inamilikiwa na kakake Rigathi Gachagua imerudishwa kwa mjane, na nyumba ile ambayo imejengwa katika kaunti ya Kilifi pia nayo imeweza kurudishwa kwa mjane. I want to put this into perspective so that we can understand why President William Ruto has decided to attack his former deputy president Rigathi Gachagua directly. Kwa nini Ruto ameamua kumwendea Rigathi Gachagua na kumshambulia uso kwa uso? Point number 1, political threats, yaani vitisho za kisiasa. Tumemwona kuanzia siku ya Jumamosi Rigathi Gachagua akitoa naye vitisho kwa Rais William Ruto kwamba alienda magharibi mwa Kenya, akaenda Nyanza Kusini, akamtusi Rigathi Gachagua, akamwambia ikiwa wewe Ruto umetosha kilo, kuja hapa mlima unitusi msemaji wa Mlima Kenya, ndio utajua hujui. Tusikize vile Rigathi Gachagua had threatened William Ruto.
Jana ulikuwa Thika, kama wewe ni mwanaume, kwa nini hukuongea mambo ya Riggy G? Mimi Kasongo nakwambia wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa mlimani utusi Rigathi Gachagua, kiongozi wa Mlima Kenya, utajua hujui. Wewe Kasongo ni muoga. Ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Wajaluo, ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Waluhya. Kama wewe umejipima, Umefikisha kilo ya mwanaume kamili kuja hapa mlimani, hapa Kirinyaga, umutusi Riggy G hapa nyumbani kwao.
Umesikiza sauti ya Rigathi Gachagua. Kabla nizame kwa undani, nashukuru kwa ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, maybe unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikwa subscribe. Tutakariweka kule kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, mara utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo unastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa hivyo haya yote tumeanza kuyashuhudia kwa sababu ya siasa za mwaka ujao 2027. Rigathi Gachagua aliamua kumumaliza rais wa sasa William Ruto, haswa katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu Gachagua amekuwa akionekana hadharani kwa kusema ya kwamba yeye ndiye alimkalisha Ikulu Rais William Ruto kwa kumkabidhi kura zaidi ya milioni 3.5 za Mlima Kenya. Baada ya Ruto kumuondoa kupitia bunge la kitaifa na bunge la seneti, akatishia kwamba lazima atalipiza kisasi ili Ruto asije akapata kura kutoka eneo la Mlima Kenya na hawezi kuchaguliwa kuwa rais kwa sababu zile kura zitakuwa zimemuondokea, kwa sababu katika uchaguzi uliopita mwaka 2022 Ruto aliweza kumshinda Raila Odinga kwa tofauti ya kura 200,000 peke yake. Sasa ikiwa ameondoa milioni 3.5, atapitia wapi Rais William Ruto 2027? Kwa hivyo na Ruto naye kutoka upande huu mwingine ameamua kumfuatilia kwa sababu katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia wakishambuliana, kurushiana vijembe vya maneno hapa na pale. We ulienda ukatia mimba sijui wasichana ukawatoa ukawaua, baadaye huyu mwingine anasema umekonda, umesimamisha sijui masikio. Yani kurushiana vijembe ambavyo haviwezi kusaidia mwananchi wa kawaida. Sasa ndio maana na Ruto anataka kuhakikisha ya kwamba amemmaliza Rigathi Gachagua. Wakati Gachagua anampomoa kutoka upande huu mwingine, naye anampomoa kutoka upande ule mwingine. Kwa hivyo ni kutafutiana hapa na hapa, wanatafutana kwa sababu ya siasa za mwaka ujao 2027. Ndio maana vitisho hizi zote za kisiasa tumeanza kushuhudia vikiendelea kati ya viongozi hao wawili. Lakini kumbukwe Rais William Ruto huyo huyo ambaye ni amri jeshi mkuu humu nchini, wakati Uhuru Kenyatta alimnyang'anya mamilioni ya pesa Rigathi Gachagua, zikatoka kwa akaunti yake zikaenda kwa akaunti ya serikali. Wakati Ruto aliapishwa kama rais na Rigathi Gachagua aliweza kumrudishia hela zile milioni zaidi ya 200. Je, wakati huo hakuwa anaelewa huyu mtu anamiliki mali ya mjane? Sitaki kuingilia ndani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel and you are watching, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our super being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.